Harmonize ameweza kuachia moja kati ya picha ambazo zimekuwa na stori kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na wasanii mbalimbali ni jinsi ambavyo msanii anaonekana. Na nikukumbushe tu, mara ya mwisho tulikuwa tunazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa ameongezeka mwili wake, na watu wengi sana wakawa wanazungumza na kusema kwamba kitambi kama vile kimekuja, maisha yamekuwa mazuri, mwili amejiachia, hana muonekano tena wa kisanii, na watu wakawa wanachukua picha za Harmonize na kuzilinganisha zile za Diamond Platnumz kwa sababu ana muonekano fulani hivi ambao haujawahi kubadilika. Na kwenye suala la muonekano wa mwili, Diamond Platnumz hajawahi kunenepa na kuzidi ule mwili wake ambao watu wengi sana wanakuwa wameuzoea. Sasa kwa upande wa muonekano, kuanzia kwenye hairstyle, unajua zile six pack na vitu kama hivyo, mara nyingi wasanii wamekuwa wakihangaika sana, na nimejaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki, wengi wamekuwa wakimsifia Jux kwa jinsi ambavyo amekuwa akivaa na jinsi ambavyo ameingia gym na kutengeneza bodi yake. Kwa hiyo wadada wengi sana wamekuwa wakimsifia, sio wadada tu, pia mashabiki wa muziki mzuri wamekuwa wakisifia kile ambacho Jux anakifanya. Sasa kwa upande wa Harmonize, baada ya watu wengi sana kuweza kumsema na kusema kwamba hana muonekano, hajui kuvaa na vitu kama hivyo, kama nakumbuka tuliwahi kusogezea interview ya moja kati ya watu ambao wanafanya sana masuala ya mavazi na vitu kama hivyo, aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Harmonize hajui kuvaa kabisa, na wao ukatoa komenti yako hapo. Sasa huu ni muonekano mwingine tena wa Harmonize, Konde Boy Jeshi kutoka Mtwara, ameweza kufanya ya kwake tena. Ukiangalia jinsi ambavyo ametulia kwenye muonekano wa nywele, unaweza ukagundua ni jinsi gani ambavyo jamaa ameendelea kuswitch. Alianza kutengeneza six pack, watu wakazungumza kanenepa, lakini kwa sasa amejaribu kuswitch. Unakumbuka kipindi ambacho Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala, aliweza kunyoa staili fulani hivi ambayo watu wengi sana waliweza kusifia jinsi ambavyo Harmonize ameweza kunyoa, na kila mmoja aliweza kutoa comment yake, na wengi wakasema Harmonize kapendeza, basi asimwache Kajala. Lakini rest in peace, mahusiano yakawa yamevunjika, na kiukweli tulitegemea kumuona Harmonize akiendelea kusuka na kufanya yale maisha yake ambayo alikuwa anayafanya, lakini bwana, kwenye picha hizi Harmonize amekuwa wa tofauti zaidi, na mimi niko hapa kukuonyesha tu utofauti ambao ameweza kuufanya kwa kuonekana kwenye muonekano mwingine tena. Sijui tutegemee ni video mpya, kwa sababu alienda zake Kenya, akaenda Nigeria na amekuwa akifanya tour kila siku, amekuwa akizunguka sana. Labda ni kwa sababu anataka kutoa albamu yake ambayo inafahamika kama High School, au kuna nyimbo ambayo anataka kuitoa kabla ya albamu yake, kwa sababu alisema kuna nyimbo ambayo ataziachia ni nyimbo mbili kabla hajaachia albamu yake ambayo inafahamika kama High School. Lakini kitu ambacho tunataka tukizungumzia hapa ni jinsi ambavyo Harmonize ameamua kuonekana. Ukitizama video hii hapa utagundua jamaa ameweza kubadilika sana na ameweza kuonyesha kwamba anaweza akawa mtu mzima fulani hivi, akaenda kwenye event akavaa suti kama kile kipindi ambacho yupo na Kajala, na sasa ameweza kuonyesha mashabiki zake kwamba mimi naweza nikaswitch, sio tu yule wa kusuka, wa kuweka dread au wa kufanya nini na nini, wa kupaka bleach. Basi ameweza kupaka bleach afa akanyoa nywele zake safi kabisa kama ambavyo unamtizama hapa, na anaonekana yuko smart kabisa, msanii kutoka record label ya Konde Gang ambaye mpaka sasa hii amefanikiwa kuweza kuwachukua wasanii kadhaa hivi akiwepo Country Boy, Ibra, Killy, Chidi na msanii wa kike ambaye anafahamika kama Angela. Competition imezidi kuwa kubwa sana kwa sababu kila mmoja ameendelea kufanya la kwake na kila mmoja ameendelea kuwaonyesha mashabiki zake kwamba anafanya vizuri hata zaidi. Nataka tu uniambie kwenye sehemu ya comment maoni yako ni nini hasa kutokana na huu muonekano mpya ambao ameonekana nao Harmonize, kwa sababu ukifuatilia kwenye picha ambazo aliweza kuziposti Diamond Platnumz, moja kati ya picha ambayo aliweza kuiposti ni ile ambayo inafahamika na inasemekana kwamba itakuwa kwenye cover ya albamu yake mpya. Kwa hiyo ule muonekano wa Diamond Platnumz, jinsi ambavyo ameweza kushona, ukiangalia zile six pack, ukiangalia muonekano wake, ukiangalia jinsi ambavyo amesuka, unaelewa ni kitu gani ambacho kinakuja kutokea hapo baadaye. Nidondoshe comment yako hapo chini, utakometisha zaidi kama ukisubscribe na
Hii hapa. Je, kuna Konde, kuna swali moja. Hii inahusu wasanii wote hata chipukizi au wasanii ambao tayari washapata platform kubwa kwenye muziki wa Tanzania?
Kila mtu yoyote, sio msanii wa muziki tu, hata msanii wa maigizo. It's a good platform, unaweza kuweka video zako, audios, vichekesho. Kama unacheza mpira unajirekodi clip zako unaweka. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba nao wa muda gani, partnership.
No, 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 ni partnership, hatujaingia yani ni partnership, just partnership. Mi sio ambassador, we just did a partner.
Okay. Safa, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatamani kujua, ulienda Kenya kusaini dili la muziki, lakini mpaka hivi sasa hujaweka wazi
Maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Eh? Maneno mengi.
Mimi sio mtu maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Lakini pengine ungetaja labda ungeinspire vijana wengine, wasanii wengine.
Tuta inspire kwa vitu vingine inshallah.
Eh. Okay, umesema utatoa ngoma mbili kabla ya album, au sio? Hizo ngoma labda ni lini zinatoka?
Anytime from now, bro, I'm ready.
Okay, ulituahidia kwamba baada ya kukosa wasanii wa Kizanzibari kwenda Zanzibar, watu wa Zanzibar kukupokea vizuri. Ulisema kwamba utaingia next week session na wasanii kutoka Zanzibar. Watu wanauliza imefikia wapi collaboration na wasanii kutoka Zanzibar?
Done, done, done. It's time for Zanzibar music. Ndio maana umeona Angela na IT. Song is out. It's time for Zanzibar music.
So kwa muda wote tutegemea collaboration.
Anytime, bro.
Na hizo ngoma mbili.
Muda wote.
Okay, kwenye utambulisho wa Akili tunaona Angela ulimfanyia place party kubwa aliperform, lakini pia Boy Father hivyo hivyo. Lakini kwa Akili hatujaona hivyo, watu wanauliza why.
Hii Kili anahitaji continuity tu. Kili is talented na ni msanii mkubwa. Kili ameanza hata kabla mimi sijaanza. Lakini pia ngoma zake zinajitosha. Zinajitosheleza. Yeah.
Ulisema kwamba anakuja na album by the way, lakini tumeona single moja.
Single, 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 then album.
Na vipi kuhusu video?
Of course, everything is ready.
Okay, albamu yako ya High Level umekuwa ni mtu wa kurusha mara kwa high school.
High school.
Umekuwa mtu wa kurusha mara kwa mara. Watu wanauliza why Konde, tuambie.
Right time, bro, right time. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kwa maana ule muda ambao ulikuwa unatuahidi sio muda sahihi Konde.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo. Big time, big time. Kwenye albamu yako labda tutegemee kumuona Konde akiimba kwenye ngoma tofauti tofauti kama Kisingeli.
Bro, I'm a genius musician, so I can do any type of music. Inshallah, mtanisikia kwenye ladha tofauti tofauti nyingi sana kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Okay, Konde Boy unakuwa na kauli moja kwamba hautamani ama utamani wasanii wako kuona wanashindanishwa na wasanii kutoka Tanzania. Unatamani wasanii wako washindanishwe na watu wa Nigeria.
No, you get me wrong, bro. I didn't say that. Nisema na ningependa kuona wasanii wa Tanzania tuna fight na wasanii wa nje, sio kushindana wenyewe kwa wenyewe. That's what I say.
Okay, hivi Konde, kwako wewe, haya mabifu ambao wasanii mnaandaliwa huyu na huyu na huyu.
I think it's right for Stick, man. Yo, shout out to everybody, yo.
Ingia hapa. Je, kuna Konde, kuna swali moja. Hii inahusu wasanii wote hata chipukizi au wasanii ambao tayari washapata platform kubwa kwenye muziki wa Tanzania?
Kila mtu yoyote, sio msanii wa muziki tu, hata msanii wa maigizo. It's a good platform, unaweza kuweka video zako, audios, vichekesho. Kama unacheza mpira unajirekodi clip zako unaweka. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba nao muda gani?
No, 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 ni partnership, hatujaingia yani ni partnership, just partnership. Mi sio ambassador, we just did a partner.